Ya namba 15 ya mwaka 2002 pamoja na kanuni yake ya mwaka 2005, sera ya ufugaji nyuki pia na sera za misitu, hizi zote kwa pamoja zinaenda kufanya kazi ambayo inatoa miongozo katika kuwahudumia au katika kufanya biashara ya mazao ya nyuki. Kwa sababu cha kwanza kabisa, mfanyabiashara yoyote yule wa mazao ya nyuki anatakiwa kuwe na usajili kama ilivyo kwa mfanyabiashara wa mazao mengine ya misitu. Lakini pili, atatakiwa kufuata taratibu zote za kuweza kupata vibali katika mazao yake ambayo anasafirisha. Sasa katika swala zima la kupata kibali na ili uweze kusafirisha mazao yako, ni lazima uhakikishe packaging yako ambao unasafirishia mazao yako ni package ambayo haijatumika kwa matumizi yoyote yale. Nikisema haijatumika, kwa maana ni chombo ambacho hakikuwa na matumizi mengine ya kimiminika chochote kile ambacho kimewekwa katika hiyo container. Na pamoja na hayo, tunashauri na tunasisitiza zaidi kuwe na lebo ambayo itakuwa inaeleza asali hiyo imetoka wapi, inazalishwa na nani na imesambazwa na nani. Hii ni katika swala zima la kufuatilia ubora na athari yoyote ambayo inaweza kujitokeza kwa yule mtumiaji wa mwisho au mlaji. Kama kutakuwa na madhara atayapata, anaweza kutrace ni wapi aliweza kupata hiyo asali.
Kwa chupa kama hii, hii ni chupa yenye ujazo wa lita 1 ambao huwa zinatumika kuwekea vimiminika tofauti. Inawezekana hii chupa tayari ilishawahi kutumika kuwekea maji ya betri. Nafikiri watu ambao wanatumia vyombo vya usafiri au betri za kawaida ambazo zinatumia maji, sio dry cell, huwa wanauza maji ya betri ambayo ni fresh tunasema, au yale ambayo yako pure, au maji makali pia. Sasa hayo yote kwa matumizi ya binadamu sio kitu kizuri, kwa sababu asali ni chakula, asali pia ni dawa. Huwezi kuitumia asali ukachanganya katika chemical au container ambayo imetumika kwa kimiminika kingine. Unaweka kemikali zingine ambazo unazipeleka ndani ya mwili wako ambao unakuja kuzitumia na zitakuwa na madhara. Baadaye ndio tunakuja kushangaa tunapata maradhi kama ya kansa na kadhalika, kwa sababu tu ya vitu ambavyo tunatumia hatuangalii usafi wake na uhalisia wake. Kwa hiyo kwa container kama hizi zipo ambazo hazijawahi kutumika kabisa na zipo ambazo zimewahi kutumika kabisa. Tukizungumza ambazo hazijawahi kutumika kabisa ni container ambazo hazina siri. Kwa container ambayo inakuwa na siri, hii ukifungua utaifahamu haijawahi kutumika. Lakini zile ambazo zimeshawahi kutumika, hapa tayari inakuwa ni rahisi, unaweza ukafungua moja kwa moja ukaweza kuitoa. Ukiangalia hii container ina siri. Hapo ndio tunaikata, tumekata siri yake. Container kama hii ilikuwa haijawahi kutumika. Kwa hiyo kama asali ilikuwa ni bora, itaendelea kuwa bora. Lakini ukizungumza kwa container zingine hizi ambazo zinatumika, kuna njia ambazo zinatumika kutesti asali, maafisa wa ufugaji nyuki wanazitumia, na nafikiri utapata maelezo zaidi kutoka kwa maafisa husika na watakuelezea ni njia zipi ambazo unaweza kutrace ubora wa asali ambao ni loko na zile za kitaalamu, wao wanazifahamu. Sitaki niziseme mimi, nimwachie huo wigo yeye afisa ufugaji nyuki atakuja kueleza kwa mapana yake. Lakini mimi nijikite zaidi kwenye hizi container au package ambazo zinatumia kuipaki asali yetu au kuweka asali yetu ambazo zimekuwa na matatizo kiafya, na hata mamlaka ya chakula na dawa pia ikikukuta haiwezi kukubali wewe kuendelea kufanya biashara ya chakula kama hivi, itakuchukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Na hata sisi kwa maana watu wa misitu pamoja na ufugaji nyuki, tukikukuta una container kama hizi ambazo kwanza hii inatumika kuwekea pombe, hii ni chupa ya konyagi moja kwa moja, nafikiri unaiona. Sasa ilishawahi kutumika, ndio maana imekuja kuwekewa asali. Sio, hauna chupa ya konyagi ambayo inazalishwa kwa ajili iweze kuwa empty kuwekea kitu kingine. Labeling ni kitu cha msingi. Kama wao walivyoweka labeling ya konyagi, imeelezwa imetengeneza wapi, ina expire lini, imetengenezwa lini, na ingredients zake ambazo ziko ndani ni nini, 1 2 3. Vivyo hivyo kwa mazao ya nyuki kwa maana ya asali na kadhalika, lazima yahifadhiwe katika container ambazo zipo kwa mujibu wa taratibu, ambazo hazijawahi kutumika, na lazima ziwe na lebo kuonyesha hiyo asali imetoka wapi, na hata wewe ambaye unasambaza au umepaki ujulikane ni nani na mawasiliano yako yawepo.
Kwanza kwa suala zima la usalama, Hasa kwa vifungashio hivyo ambavyo vimeshatumika, sheria ya ufugaji nyuki inazuia kuweka asali katika vifungashio ambavyo vimeshatumika. Kwa hiyo kwa swala zima la usalama, hii asali haiko salama, kwa sababu huyu mtu alivyochukua hii chupa ya konyagi, alivyoosha, hatujui aliosha kwa usafi kiasi gani, na hatujui kama aliacha pombe huku ndani. Lakini pia unavyoosha yale maji, hatujui ametumia maji masafi kiasi gani. Kwa hiyo uwezekano wa kuacha maji machafu huku ndani au kuacha pombe huku ndani unaweza ukatokea wakati anafungasha hii asali. Kwa hiyo ndio maana hizo asali tunazikamata sasa hivi tunaziweka. Yaani hapa asali sio salama, na sheria ya ufugaji nyuki inamhitaji yule mfanyabiashara anayefanya biashara ya kuuza asali afungashe asali yake katika chupa ambayo haijawahi kutumika na kitu chochote. Mfano ukichukua hii chupa hapa, hii chupa ina taarifa za bidhaa iliyoko huku ndani, kwamba hii bidhaa iliyoko ni nini? Ni konyagi. Kwa hiyo huku ndani hakuna asali, kuna konyagi. Ndio maana sheria ya ufugaji nyuki inaelekeza mtu anapofungasha asali afungashe katika kifungashio ambayo hakijawahi kutumika, na hapa juu katika kifungashio alichoweka asali yake aweke taarifa zake, namaanisha labeling, aweke lebo ile ambayo lebo itakuwa na taarifa zake kwamba huku ndani kuna nini, lakini imewekwa na nani, anapatikana wapi, imetoka wapi. Mfano katika hii chupa kuna zingine zinakuwepo ambazo hazijawahi kutumika kabisa, ambazo ukifungua inakuwa na siri kama hivi tulivyoona hapo awali, ilikuwa na siri. Lakini shida ya hii chupa haina taarifa sahihi, imetoka wapi, haijulikani nani anauza, haina label. Kwa hiyo mtu anavyofungasha asali yake katika kifungashio ambacho hakijatumika, hatua inayofuata ni kuweka label. Ukiweka katika chupa lakini ikiwa haina labeling bado haujakamilika. Ukikuta mtu ameweka chupa katika asali lakini haijakuwa labeled, yaani huyo ni sawa tu na ambaye ameweka asali katika chupa ya konyagi, kwa sababu sheria inasema mtu akikutwa na kosa lolote anakamatwa, analipa faini isiyopungua shilingi 50,000. Kwa hiyo sasa tukikukuta umeweka huku na haina labeling, wewe kosa lako ni sawa sawa tu na mwingine ambaye labda aliweka katika chupa ya konyagi. Lakini pia kitu kingine wanachokuwa wanakosa sifa hawa wafanyabiashara wetu, wanakuwa hawana usajili. Mtu hajasajiliwa kufanya hiyo biashara. Kawaida ya serikali yetu na hasa kwa swala la ufugaji nyuki na misitu kwa pamoja, mtu anapoamua kufanya biashara inayohusiana na ufugaji nyuki au anapoamua kufanya biashara inayohusiana na misitu, lazima awe na usajili kwamba anatambulika, anafanya hiyo biashara kisheria. Sasa shida nyingine waliokuwa nayo hawa wateja wetu, hawajasajiliwa. Mtu anauza bidhaa lakini hana usajili na vigezo vingine hajakidhi.